Huku Yukei, buda buda buda, ni aje ni aje, Timo hapa. Channel inaitwa Huku Yukei. So hiyo video yenye mmekuwa mkingoja ya nikiwa show jinsi ya kuapply hizi jeshi ya UK ndio hii hapa hivi. So sauti yangu iko hivi hivi, niko na homa ya nakunywa hapa kinywaji concoction hapa hivi ndio at least niweze kuongea kwa hii vida. So that's why sija post for some time, nilikuwa na homa for the past like one week, but yeah, tuko hapa, yeah, so ignore my voice and yeah. So leo nitakuwa show video vile ya kuapply hizi job za jeshi. Wasee wamekuwa wakini email sana, so naenda kuwa show jinsi ya kuapply, mahali pa kuapply, job ya kuapply, na also nigusie story za hiyo visa, hiyo visit visa after umeitwa na jeshi kufanya hiyo assessment. So the first thing nitakuonyesha ni how to apply. So watu wananiuliza, ni apply aje? So kitu utafanya, the first thing, how to apply, nataka kuwa show hapa the website. Nita show hapa the website. So the first thing utadu hapa ni utaenda kwa Google, ugoogle British Army Jobs. Ukisha Google British Army Jobs, hiyo result ya kwanza yenye unapata hapo hivyo ni hiyo. So join the army, apply for the army. So before tuende hapa hivi, nataka kuambia kuna three arms of the military huku UK, same as Kenya. So kuna army, kuna air force na kuna navy. Yeah, so army ya huku inaitwa British Army, Air Force ya huku inaitwa Royal Air Force, Navy inaitwa Royal Navy. Yeah, so basically ni hizo tatu. Yeah, so ukiapply kwa hizi job, nikisema jeshi namaanisha all three branches, si not just British Army. Yeah, so hiyo just a point to note. So nikisema jeshi namaanisha any of those three, so si lazima ikuwe British Army peke yake. So juu kuna wasee wana apply British Army, inakunywa maji inakataa, alafu wanafikiria hiyo story imeishia hapo. So ukiapply moja ikatae, una apply hiyo ingine, una apply. Ukiapply British Army waseme hawachukui wasee for now, unaenda kwa Royal Navy, una apply kwa Royal Navy, unangoja response. Wakisema hawachukui wasee, unaenda tena kwa Royal Air Force, una apply tena huko. So unacheza kwa hizo tatu zote, ni organization moja as jeshi, but zote ni three different, tuseme companies, zote ni three different companies. So unaweza apply each individually na hawata application hazitashikana, so hawatajua ati hey, ulikuwa umeapply huku hivi, mbona una apply hapa tena? Hawezi jua, hawajui, ama kama wanajua hawajali. Yeah. So juu mimi nilifanya hivyo, mimi niliapply like each one of the three, nikangoja yenye itanipiga reply haraka. So hivyo ndio vile utadu. So but the trick is ukiapply moja, ifuate till the end hadi the point watasema ati hatuwezi kukuchukua, ndio uanze application ya the other one. Yeah, usizifanye zote simultaneously. Hiyo itakuchanganisha na pia ita mess up like processes zako sana. Yeah, so malizana na moja, wakisema kumejaa for now, jaribu maybe after 6 months, then ndio utaenda uapply kwa the next one. Yeah, so hii ya saizi inaenda kuwa show ni ya British Army. British Army, alafu tukitoka British Army tutaingia kwa Royal Navy, alafu ya mwisho nitafanya ni Royal Air Force, because hiyo haichukuangi sana watu wa Commonwealth. So watu wa Commonwealth ni sisi watu tuko Afrika, tunaitwa Commonwealth applicants. Yeah, so hiyo Royal Air Force yao haichukui sana watu wa Commonwealth, inachukua but ni ngumu sana. Yeah, so hizo mbili za kwanza ndio tunaenda concentrate sana leo, British Army na Royal Navy. So twende kwa hii ya British Army ni wa show vile inakaa. So ume Google British Army jobs. So hiyo link ya kwanza join the army ndio uta click pale join the army. Hii website yangu ni kama imeleta shida. Start your application. So hiyo nimeclick, itakupeleka kwa page kama hii.
Candidate portal login. Actually hata before tufike hapa, wacha niende Google tena. Internet yangu ninajaribu kurenew. British Army, Google British Army. Ni click hapa hivi. Sijui kwa nini niko na issues na internet kidogo. So start your application. So uta click tu, wacha nime click tu start your application, imenipeleka directly kwa hiyo link ya kunini. But nilikuwa nataka nianze background kidogo, but yeah, ukifika hapa hivi, hii ndio hiyo page. So wacha niweke the link hapa hivi muweze kuona. Wacha ni type hiyo link ndio muweze kuiona. So utafanya link ni apply.army.mod.uk/register. Ndio hiyo ndio link, apply.army.mod.uk. So wacha ni copy tuone kama inafanya kazi. Ndio nisikuwe nimewapatia vitu zingine. So apply.army.mod.uk/register. So let me click. Boom, na imetufikisha directly. Ah, hii ndio hata nilikuwa nataka kabisa. So hii sasa ni ya ku register. Hiyo ndio link, apply.army.mod.uk register. Ukiclick hapo itakupeleka kwa hii page. So inakwambia check if you are eligible to register. So utasema yeah, uko over 18, uta click start now, alafu itakwambia ujaze hizi details. So full name, kumbuka hapa hivi man, very important, usidanganye bro. Ukidanganya ni hivyo utapatikana. Hawatakupata saa hizi, but kuna time wataitisha like documents na utapatikana ulidanganya. Na once hapa hivi hawa ukidanganya ni hivyo, like hiyo application inafungwa na una blacklistiwa. Haya, so usidanganye anything. Kama ujui weka NA, not applicable, kama ujui, but most of the things wanauliza ni vitu unafaa kuwa unajua. So turudi hapo hivyo kwa hiyo page. Yeah, so hapa hivi inakuitisha hii details. So hapa utaweka Mr. so and so, first name, your surname, alafu gender nini, date of birth, email nini. So ukishajaza are you currently living in the UK, utaweka tu no, haina noma. Preferred contact method utaweka email na text, utatik. Alafu hapa hivi kwa mobile number kuna UK, lazima uweke Kenya country code, usisahau uweke tu namba ya Kenya hapo hivyo, utapata messages zao. So scroll tu chini hadi Kenya, uclick Kenya, alafu uweke namba yako hapo hivyo. Yeah, alafu I wish to receive further information, hiyo unaweza click nini, hii nimeweka namba ya kuguess hapa hivi, alafu una submit, so itakupatia login. So hii ndio the first step. Ukisha login hapa hivi itakutuma kwa portal, so itakutumia email kuconfirm vitu details zako nini nini nini, alafu from there sasa ndio utanini watakutumia maforms mingi, kiportal fulani ni kiportal hivi, alafu inakuitisha documents, inakwambia fill in your history, like your, ni kama CV, so everything exactly vile inakwanga kwa CV yako, but inakwambia utype hapo ndani hivyo. So itakuuliza, so the things you need ready ni ukuwe na certificate zako za primary school na high school, na ukuwe na address za hizo primary school yako na high school yako, address, possibly hata email address kama uko nayo, but ukuwe at least na the address, PO box, PO box, yeah. So mahali popote wanaitisha address, weka PO box. So sometimes wataendeka kwa address, itakuwa address part 1, address 2, address 3. So we ignore, we andika tu PO box nini nini nini, alafu kwa pa postcode uweke 0300, alafu like whatever postcode yenye ni yako, alafu kwa city utaweka maybe Kakamega ama something, alafu country Nairobi, country Kenya. So hivyo hivyo ndivyo vile utaandika address, juu hiyo form yao ya address haiko structured Na iko structured to UK addresses. So sisi Kenya tutumiange address hizo format. So utaweka PO box ya hiyo anywhere unaona address, weka PO box ya Kenya yenye uko nayo. Yeah, so make sure uko na hizo certs zako za high school na primo, na uko na inaitwa aje, na uko na addresses za hizo shule. Unaweza weka pia university ama college kama umesoma past university ama college, but it doesn't matter. So mimi nikiapply sikuweka university ama college kwa sababu like hizo papers haziko recognized huku hivi anyway, so haikuwa inanisaidia in any way. Yeah, so sikuweka. Yeah, so niliweka tu high school primo na high school nikaachia hapo hivyo, hata ikanisave hiyo kutype, sijui kutafuta details, sijui kutafuta maleta nini, so ikanisave hiyo story. But kama umefanya degree then weka. Kama umefanya diploma usiweke. Kama umefanya degree, masters kwenda juu, weka tu just for the sake, inaweza kuboost. Yeah, unaweza pata more better job offers probably. Yeah, so link ni hiyo hapo nimeweka. The next thing ni hapo tu, ukishafika kwa hiyo link kila kitu itakuwa self explanatory. Ukishindwa kujaza hii then hey, hii si job si yako. Hii ni the simplest form. Juu wanafanyanga hii form ikuwe very simple, like hata mtu hii anaweza jaza. So ukishindwa kujaza hii bana, then oh, hii job si yako bana. Yeah, so sana nataka kuwa show how to choose the job. So nitakuonyesha how to choose the job. Ukienda kwa hiyo website yao, so nataka kuenda kwa careers. Hope itafungua. Ma hii komp yangu leo iko na shida kidogo, ama natumia incognito. Kwani nini imehappen hapa hivi? Army.mod.uk, mod.uk. Ngoja man, hii leo, yani leo hii story imeamua sijui ni aje. Wacha ni reset hapa internet yangu kiasi kiasi tuone. Oh, okay, probably ni Sunday. Hizi website zao by the way sometimes hazifanyangi on weekends, zinakwanga weird sana. Yeah, but website nimewashow hivyo, hapo ni place ya kuapply na nimewapatia link. So wacha tujaribu a similar website ya Royal Navy. Royal Navy. Royal Navy najua itafungua. So Royal Navy ni hii. So nilikuwa nimewambia kuna British Army na kuna Royal Navy na kuna Royal Air Force. So nimeonyesha mahali vile ya kuapply ile British Army ni pale ile link. So hii ni ya Royal Navy sasa. So Royal Navy ni hii wameweka, at least hii ya Royal Navy wanakuanga na detailed information for Commonwealth applicants, Commonwealth and non-British joining options. So wacha niweke hii link hapa hivi, mclick muione. This is the direct link kwa hii page ya Royal Navy. Ndio hiyo link hapo hivyo nimeweka hapo down. So wacha tupitie hii link yao ya watu wa Commonwealth sasa, hii ni sisi wa Afrika. So wanasema a limited number of recruits can be taken from the Commonwealth every year. This means that throughout the year different branches may be closed to all potential candidates. If you are interested in joining, then please start an application and it will be responded to appropriately. So hapa kile wanamaanisha ni wanachukuanga limited number of people. So juu watu wengi wana applyingi sana, so wanachukuanga limited number of people kila mwaka. I think inakwanga like 500 or something, siko sure, but don't quote me, but probably 500, yeah. So hii quota ikiisha ya hii number, then wana nini, wanafunga applications for that period for like 6 months ama to 1 year, wanafunga applications for watu wa Commonwealth kama sisi. So inabidi sasa umengoja hadi the next year una apply tena. So I think ni every 6 months ndio wana nini. So juu mimi nilikuwa na apply every 3 months hivi. So sometimes wanasema hii nini iko full, but after like 2 months kuna vacancies tena, wanatafuta watu wa Commonwealth, so una apply tena, alafu unaona unangoja kuona kama itaenda through. So wanachukuanga limited number of people. So hii ni lazima una keep On your toes, una keep ukiapply. So ukiapply alafu waseme imejaa, wanafunganga hii application. So ukiapply alafu waseme vacancies zimejaa for hiyo period, wanafunganga hiyo application, alafu wana delete profile yako. So hiyo ni kitu mzuri juu unaweza apply tena in another, even like one month again. In one month unaweza apply tena, create profile ingine, uapply tena. Haitakuwa ati duplicate profile ama nini, juu wanashindaga wakidelete, wakisema ati kumejaa this time, wana delete profile yako. So that's the good thing about it, yeah. So Royal Navy tumeisha hivi kwa website yao, link ndio hiyo hapo hivyo chini. Managing expectations wameweka. So to manage expectations of those showing an interest in joining service, a ceiling has been placed on the number of candidates we maintain on record awaiting processing. With such a cap on Commonwealth entrance, it is simply not possible to process every applicant to successful entry into the service. That said, vacancies do exist within certain branches and your expression of interest will be responded to by email accordingly. So naenda kuambia hizo job specifics zenye zinakuanga na vacancies more kuliko zingine, juu kuna hizo jobs zenye wanasema sometimes zinakuanga zimejaa, ni zile jobs mostly hata wazungu hapa hivi wana apply, na zinakuanga hizo majobs rahisi rahisi, jobs hivi hivi. So na hizo kila mtu ana apply, so obviously kila mtu akiapply then inajaa haraka, but kuna jobs specific zenye hazijaangi sana kama chef, hiyo wanatafuta wasee constantly every day. So ukiapply hiyo ya chef, kama uko, whether we ni chef ama we si chef, ukiapply chef unatrainiwa from scratch. Hata kama umekuwa ukipika for your whole life, ukifika hapa hivi watakutreat ni kama haujawahi pika in your life, yeah. So usiogope ku sign up. So should your preferred role be temporarily full and you remain interested in joining the Royal Navy, there may be other rewarding jobs waiting for you. To find out if there are, please consider our other eligible roles. Those inquiries placed on hold will have their contact details and date of application captured in our records, and we'll be in touch when we have a position to move your application forward. So see our overseas guide, hiyo tutaiclick baadaye. So requirements hapa hivi for Commonwealth applicants applying from inside their country of origin must be minimum age ni 18. So residents in the UK who are Commonwealth applicants are eligible to apply at 16. So here I apply kwetu. So sisi tuna apply from Kenya. So lazima ukuwe 18 years. Lazima ukuwe na passport bana. Usikuje hapo una apply. Kuna wase wananiambia, "Hey Timo, ni apply aje?" Mse unaniuliza ni apply aje, nakuuliza uko na passport, unaambia huna passport, bro. So hii hata usijaribu kuanzisha application kama hauna passport. Juu hauwezi jua vile itaenda. Inaweza enda through, alafu wakutumie invite letter, alafu unawaambia, "Hey, I have not applied for my passport yet, let me apply." Ukishaambia hivyo, but yeah, application yako inakanseliwa na una blacklistiwa. Juu inaonyesha uko serious. So usi apply hii stuff kama hauna passport tayari. Yeah, so tucheki hapa hivi inasema nini tena? Yeah, so current valid passports and visas where applicable. Usijali hapa kwa and visas, hii ni where applicable. So kama uko UK already, watataka kuona visa yako ku make sure uko in the country legally. Kama hauna visa, then obviously una apply from Kenya, we ni Commonwealth candidate, so usijali story ya visa, wanajua. It is the responsibility of the individual to ensure that they have a permission to be in the UK and the permission is valid for the entirety of the recruitment process up to the point of entry. No candidate from outside the UK should travel to the UK unless directed to by the overseas team. So hii inamaanisha ukiapply usikuje UK before kutumia hiyo invite letter ya jeshi. Ukikuja hivyo tu, then hawako, hii process ni inachukuanga time, so visa yako ita expire kama bado unangoja hawa wase wa jeshi na watakusaidia kubaki. So unless walikutumia invite letter. Yeah, na kama walikutumia invite letter late na visa yako iko almost ku expire na umejipata huku hivi, we usijali, we endelea tu na hiyo process. Endelea tu na hiyo process, usijali. Wanajuanga visa inaweza expire kama bado uko huku, as long as hao ndio walikuita, wewe usijali story ya visa. Yeah. Yeah, so ni hizo. Wase wanauliza unalipwaje ukiingia, minimum income. Sorry, hizi ni kama uko na familia. Yeah, hizi ni kama uko na familia, kama unakuja na familia, but naweza advise kama unakam hivi mara ya kwanza usikam na family.
Mara ya kwanza usikam na family, kuja tu we kisolo, ndio usikuwe na hizi visa costs juu hata utakuwa unaweza qualify kuleta familia yako, so utakuja kwanza solo. So nataka kuonyesha hapa the available roles for Commonwealth. So hii ni for Royal Navy. So hapa kuna Royal Navy na kuna Royal Marines. By the way, Royal Marines ni sasa wale proper like jeshi, proper jeshi. So Royal Marines usiclick kama we si fit, lazima ukuwe msee wa gym mbaya sana. Royal Marines, kuwa msee wa gym kabisa, unaweza kimbia, unaweza lift weights, uko na endurance before uclick hiyo Royal Marines. Hiyo Royal Marines by the way ukiclick bana, unaingia like immediately. Hiyo wanatafutanga wasee, si watu kuna watu wengi wana applyingi juu inakuanga hard kidogo hiyo training yao, inataka msee uko fit sana. So kama ni msee wa gym uko fit kabisa, Royal Marines bana, click hiyo, watakuchukua bana. But sisi watu wengine ma couch potato, una click hapo kwa Royal Navy. So wacha ni click hapa hivi tuone mahali itanipeleka. So ndio hizi results zenye imeleta hapa hivi. So hizi ni zenye ziko available to Commonwealth citizens. So umeona hapa hivi nime filter to Commonwealth citizens hapa hivi. So hizi ndio jobs zenye ziko available. So 33 jobs. Ukiona hapa hivi kuna jobs zenye ziko na kakitu ka green hapa chini, fast track. So hii inamaanisha hakuna wase wameapply. Ukiapply application yako inapelekwa mbio kabisa. However, for most of these ni vitu zinahitaji like kuwa umesomea. So unaona kama dental hygienist, lazima ukuwe dentist, dental nurse lazima ukuwe fully qualified nurse. So hizi ni vitu hauta qualify for anyway, so hazitakusaidia. So hizi za green, so avoid hizi zenye zimeandikwa green fast track, juu sometimes hauta qualify for them unless kama hawaitishi. The only time uta apply hii yenye ni ya fast track ni kama haitishi qualifications yoyote. And then also avoid hii yenye imeandikwa high interest. Hii iko na kastika ka high interest ya red. Hiyo inamaanisha watu wengi sana wana apply, so wako na oversupply, so hata watachukua application yako. So avoid hizi zenye ziko na kastika ka red za high interest. Unaona vile ziko mob, medical assistant, meteorological officer, sijui nurse. And also avoid hizi zenye ziko na qualified in brackets. So hizi zenye ziko qualified in brackets avoid, juu zinataka ukuwe umesomea masomo ya huku UK ndio uweze kuapply. So hizo zi avoid. Yeah, so mnaniuliza sasa hizi zote nimwambia mu avoid, mu apply gani? So mimi nitawashow hapa hivi, kama uko kwa hii website ya Royal Navy, ya kwanza unafaa kuapply ni hii catering services chef. Hiyo wanatafuta wasee like 24/7, hii 24/7 bro, catering chef hiyo apply. The next one ni hii iko hapa chini, seaman specialist. Hii apply hiyo seaman specialist pia, na pia hii writer logistician, but hii iko na watu wengi sana, so yeah, hii iko na watu wengi sana. So hii seaman specialist, the first one, alafu hii Royal Marines Commando pia apply. Alafu kama we ni msee unachezanga music instruments na unaweza read music, so music inakuanga na ile language yake. Kama unaweza read hiyo music na unaweza cheza an instrument, then apply for hii musician. Hiyo pia wanachukuanga wasee haraka sana. Yeah, so nimewambia ni hizo chef ya kwanza, kama hauna any qualifications, catering services chef, hiyo ndio unafaa kuapply. Wacha ni click hapa tuone. So ndio hii chef catering services nini, kazi ni kupika tu. The first salary ni £18,500. Hiyo ni pesa mob sana considering haulipi rent, haulipi any, so hiyo ni pesa mob sana. Hiyo ni kama per year, hii ni per year. So hii ni kama 5 million Kenya shillings per year. Haulipi rent, haulipi any. Yani hiyo ni do inaingia kwa account yako bro. So hiyo ni do mob sana. So unaona hapa hivi at a glance wameweka minimum you'll earn after training ni £23,000. Hiyo ni 5M ya Kenya. Qualifications needed zero. So hawahitaji ukuwe umesomea maeni, watakutrain from scratch. Alafu over the full career, like after 20 years probably you'll be earning 58,000. Hiyo ni like 20 ya mama hapo hivyo, or 10, 15M, sorry. Yeah. Qualifications, watakupatia qualifications. So hapa qualifications needed ni zero, But utakuwa unasomeshwa. So 6 weeks of paid holiday every year, alafu travel all around the world on a ship. Lakini so kumbuka hii ni navy, so utakuwa kwa ship. Hebu tucheki huyu dem, namjua huyu dem anakuanga Mjamaika, ni chef. So wacha tucheki hapa hivi.
A normal day in the Royal Navy for me is getting up at 7 o'clock in the morning, coming into the kitchen and cooking for 120 people. As well as being a chef, I have a secondary duty, which is team leader as a firefighter and also first aid. The kinds of food I like to cook personally is Caribbean or Italian cuisine. The best thing about my job is getting to meet people, making people happy on board, bringing the morale up. We work with about 8 chefs on every ship, and this is my 3rd ship, and from the get-go, I've made friends for life. I chose the Royal Navy because in the Caribbean island of Grenada, we're not exposed to the military, and I thought it would take me outside of the box and give me more experience in a different field.
So nasikia huyu dem ni wa Caribbean.
Since I joined the Royal Navy, I've traveled to places like Dubai, Bahrain, Souda Bay, Salalah. I did a 9-month deployment, which was really great, and got to see a lot of the world. Training for me, phase 1 pushed me to my full potential. Phase 2 for chefing, I really enjoyed it. It was my best time in the Navy. Not joking about that. The qualifications I have is equivalent to civilian qualifications, except we got it in the quarter amount of time. In terms of sport, the Royal Navy has supported me with sprinting for tri-service, also female boxing and karate. Before I joined the Royal Navy, I was very conservative, very quiet to myself, and the Navy.
Sitacheza hii video yote, utaenda hapo hivyo, link ni hiyo nimewashow hapo hivyo chini, utaenda tu icheki. Yeah, so huyu dem ni wa, namjua ni wa nini, ni wa huko Majamaica, Jamaica, Caribbean, St Vincent. Yeah, so I think tulikuwa training na yeye at one point. But yeye aliingia much earlier than me. Yeah, but nilimcheki. Yeah, but mi siko, so chefs huko hivi ni three different services, lakini sasa si machefs tuna workingi like tunajuana, tuko very few, watu wanashinda wakiresign nini nini nini, so kuna venye tunajuananga tu anyway. Haujui jina but unajua tu msee sura juu umemwona mahali. Yeah, so hivyo ndo vile iko chef. Hiyo chef ndio najua inachukua wasee haraka haraka. So basically process ni hiyo tu. Unaenda tu kwa hapo, so acha niwashow hapa, ukienda kwa start my application, so unaona hapo chini kuna hiyo button ya green ya, sorry, start my application. So ukiclick inakupeleka kwa hiyo process hapo hivyo kila kitu. So check your eligibility, you need to be aged between 16 to 44. So age limit, watu walikuwa wananiuliza age limit ni aje. So hii age limit iko juu sana, 44 years old. So yeah, chef hii ni for chef only. Hizo job zingine probably age limit iko much lower juu ziko physically demanding. Hizo job ya Marines hiyo I think age limit ni sijui 30 ama 35. Yeah, hizo zingine sijui age limit ziko low, much lower, but chef hakunanga ati physical exercise nini, we ni kupika tu pale. Simuona hiyo vida, so ni kupika tu, hakunanga age limit. Mi niko 31 naingia, kuna majamaa wako huku 44, kuna dem ameingia ako 42 kwa hiyo course yangu, so na ni chef, so age limit iko juu sana for chef, 44 years old. Yeah, pamoja na hizi zingine tu, utacheck tu age limits hapo hivyo kwa watu wenye walikuwa wanataka kujua. So yeah, 16 to 44, no prior qualifications are required to enter the CS specialism. However, CS Fast Track is only available to those with catering, ah, sorry, nimepoteza, those with catering experience. So hiyo CS Fast Track ni enye mimi nimeingia nayo, but not for Navy, for Air Force. So CS Fast Track hii ni catering specialist chef basically, fast track scheme. So ndio maana unaona nimeingia mbio mbio. Is only available to those with prior catering qualifications. So mimi already nilikuwa na qualifications na experience from outside jeshi, so nimeingia kwa hii fast track scheme. So nimeruka hii training hii ya jeshi nini nini, juu anahitaji chef sana. So nimeruka hii training ya jeshi yote, nimeingia straight kwa jikoni. So amenionyesha, nilienda tu like a week kuonyesha kitchen ya hapa hivi vile ina operate nini nini nini. After that, boom, straight kwa jikoni, hakuna training ile mzito mzito ama nini. Yeah, so mi niko niingia na hiyo fast track process, yeah. Alafu wanasema nini ingine hapa hivi? You must be a UK national or Commonwealth citizen or dual national.
Commonwealth citizen ndio sasa sisi sasa wa Kenya. Wa Kenya ukisema hey, haichukui sijui wa citizens wa Kenya, inachukua. Sisi tuko under Commonwealth citizens. So Commonwealth countries ni zile zilikuwa previously colonized by the UK. So sisi tuko under kwa hiyo category. Alafu BMI yako ikuwe between 18 and 28. Yeah. Alafu lazima ukuwe unajua kuswim for hii Royal Navy. So kama hujui kuswim, but obviously wa Kenya si najua tunajua kuswim, so si hatunanga shida sana story ya kuswim. Yeah, so ukishapita hiyo criteria, congratulations, you pass the criteria, alafu continue. Alafu the same same details tu kwa kama ile ya army, unajaza details zako hapo hivyo, nini nini unajaza, alafu boom, una click hiyo email, una click hiyo submit buttons, alafu itakwambia ujaze details zako. I think hii ya Navy ni much easier kujaza juu iko a bit straightforward. Ile ya army iko hivi hivi, so hii ya Navy iko a bit easier kujaza juu kila kitu iko hapa hivi, so unajaza tu your details, eligibility, alafu your details, alafu get email, alafu will be in touch, watakuambia. Yeah, so wakikureply later waseme ati hey, hii position imejaa for this period, then usikufe roho bana, ngoja like a month, alafu urushe application tena, ama immediately after urushe application ya a different job apart from chef, uone gani itaingiana. Yeah, but make sure umezi space out, usifanye every day unachapa kama mara tano, hiyo utakuwa unajichomea. Yeah. So zi space out at least 3 weeks space between applications, ndio isionekane ni kama uko tu hapo tu persistent nini nini nini, hawapendangi hiyo story. Yeah, so hiyo ndio Royal Navy. So the first point, okay, so tulikuwa imefika kwa select a trade, nimeonyesha hiyo kuchagua chef or kuchagua any other thing. Si lazima chef. Probably mimi niko biased kiasi juu mimi ni chef, but si lazima ikuwe chef. Yeah, you can choose literally any other. Yenye itaingia itaingia. Yeah, so the next thing kwa hizo form unajaza, siwezi kuwa show juu sina profile saizi, but ukishajaza hizo vitu zote kuna section itafika ianze kukuitisha story za visa, so itakwambia what visa do you have. So hizi system zao ni kama hawaja update ku accommodate watu wenye hawako UK. So sisi watu wa Commonwealth wenye watu tuko already Kenya, so hawaja update system zao to enable ku input details kama tuko Kenya. So itakuitisha your visa and your visa number. Obviously hauna juu una apply from Kenya. So hapo kile utadu tu, weka uko on a visit visa, halafu itakuuliza start date of that visit visa, weka date ya leo. Yeah, so weka date ya leo, hiyo ndio the only way utapita hiyo section. Yeah, so weka date ya leo, usiweke date in future, itakataa. So weka date ya leo ama weke date ya one week ago from today. So hiyo ni kudanganya, but that's the only way kupita hiyo section. Ka ukosa kuweka hizo details hapo hivyo, huwezi pita hiyo section na huwezi progress na application yako. So weka like a date ya leo ama one week before, alafu uweke uko under visit visa, alafu ikikuitisha visit visa number, weka passport number yako. Yeah, so hapo ndio the only way utapita hiyo section. So once umepita hiyo section, then application yako ina progress. Yeah, ni hivyo tu. Alafu kuna part itakuitisha sponsor. So kama uko na sponsor mwenye ako huku UK, kama uko na anyone ako huku UK, then bahati yako. Kama hauna, then itabidi umeweka mtu tu ako hapo Kenya jo, sijui utadua aje hapo hivyo. So yeah, utacheza kikenya, sitaki kusema but wewe cheza kikenya. Tafuta an address, uchape hapo, uchape jina, cheza kama Mkenya bana hapo hivyo, ndio utaweza kupita hapo hivyo. Nimeona wasee wamefanya hivyo na wamepita, so bora tu upite kwa hiyo application wa kutumia ile invite letter. So that's the only place utacheza Kenya hapo, story ya visa na kwa sponsor. So kama hauna sponsor, itabidi umecheza kama wewe hapo hivyo. Yeah. Alafu the next thing ni sasa uta wait for assessment dates. So atakutumia dates za unafaa kufanya kukimbia. So mliona ile video nilikuwa nimepost ya kukimbia, kunini, kukimbia, kufanya press ups, kufanya sit ups, nini. So watakutumia date yenye unafaa kufanya hizo story, so utachapa. Uzuri hawatumi ati an immediate date, watakupatia like 3 months away. So within hizo 3 months sasa ni wewe kutafuta visit visa. Watakutumia pia letter ya invite yenye itakusaidia kuapply for visit visa. So wakisha kutumia hiyo letter ya visit visa, kama hauna sponsor hapa UK wa kusponsor hiyo visit visa yako, but uko na pesa, then kuna kitu nilikuwa na washow, lazima shida yao si uko na pesa. So unaweza kuwa nimeona msee amenitumia email hapa hivi amedecliniwa visit visa, but alikuwa na over 500K anapewa na relatives, nini nini nini. So shida yao si ati uko na do, hawajali kaa uko na do ama hauna do. Shida yao ni wanataka kujua ukifail hii assessment utarudi kwenyu. So wanataka kujua, wanataka uwatolee evidence kuonyesha utarudi kwenyu after hii process. Ukipita, then obviously utabaki UK, but ukifail hii process, then wanataka kujua, wanataka guarantee ati utarudi kwenyu. So the only way kuguarantee hiyo ni uki apply hiyo visa, utabook flight ya siku ya kuenda, alafu 6 months away flight siku ya kurudi. So flights si lazima ukibook, si lazima ati ulipe in cash. Ukienda kwa any website, airline directly, weke book ticket, itakupatia like a booking summary na utakuwa umelipa, inakupatia tu summary. So print your summary, useme, "Hey, I booked a flight from this date, coming back 6 months later if I fail the assessment." So hiyo ndio one of the ways utashow utarudi kwenyu, but haitoshi pia. So the other thing ni itabidi umeomba, kama uko na kaploti kashamba, attach title deed kwa hiyo shamba, kwa hiyo visa application yako, kwa hiyo visit visa application yako, attach title deed. Kama una shamba, bro, itabidi umetafuta, man. Ambia mzazi wako bana akupatie kaploti, utransfer jina, upate title deed inaonyesha jina yako. Then ama kama mzazi wako hataki kukuwekea title deed kwa jina yako, then uweke joint, ionyeshe jina zenyu zote mbili kwa hiyo title deed. Uattach, lazima uattach title deed. Hiyo ndio the only way itaonyesha uko na commitments nyumbani. So ukiattach title deed utasema you have a mortgage. So huko mortgage ni nyumba, but Kenya mortgage ni shamba. Kwa uko na shamba, wewe sema mortgage ndio wataweza kuelewa. Yeah, so sema I have land, I have my house that I need to return to. It's on this land. Usijali kama hujajenga kwa hiyo house, wewe sema tu uko na nyumba on this, I have a property that I need to return to that I own, na uattach title deed iko na jina yako, then hiyo itatosha. Hiyo inaonyesha home ties. So hii kitu inaitwa home ties. So mi nilido hivyo, by the way, mi nilido hivyo the first time nikiapply visit visa huku UK, ilikuwa na title deed niliapply. I think nitawashow in a video soon hiyo application yangu, but mi nilido hivyo, niliattach title deed. Aka shamba nilikuwa nimenunua kashamba fulani Malindi 50K, hata sijui mahali iko, nilibuy, mi nilikuwa na buy tu just for the title deed. Nilipata title deed hivi, nika apply visa, nikapata visit visa, boom, hivyo. Hii shamba hata sijawahi iona na macho yangu, but iko na title deed. So hivyo ndio vile mimi nilido, hivyo ndio vile mimi niliprove home ties, juu sikuwa na msee huku hivi. So hivyo ndio vile, hiyo ndio the only way utaweza kuprove home ties. The other way utaprove home ties, kuprove utarudi home ni kama uko na mtoi. Kama uko na mtoi hapo Kenya, na jina yako iko kwa birth certificate ya huyo mtoi, jina yako na jina ya the other parent zote ziko kwa birth certificate. So uta attach birth certificate ya huyo mtoi kwa visa application, useme, "I have to come back because I have a kid here. I've attached the child's birth certificate to show that I am the parent and I have to go back because I am the main carer." And then pia huyo the other partner, hata kama mjamarry, the other partner kwa hiyo birth certificate, huyo mzazi mwingine pia aandike letter aseme, "Yes, he is applying for a visit visa to go attend a British Army or Royal Navy interview on this date. If he's successful, then he will stay. If he is not successful, he has to come back because he is the primary carer Of our child. So hivyo ndio vile utai structure kwa visit visa application. So shida yao si uko na pesa, shida yao ni utarudi kwenyu after umepata hiyo, after umefail ama umepass hiyo application, kama utarudi kwenyu. Hiyo ndio shida yao kabisa. Hawataki watu wenye watakaa huku illegally, vitu kama hizo. So shida yako ni prove ati hautakaa UK illegally after visa ime expire. Hiyo ndio the only thing you have to do. Yeah, basically so far ni hiyo. So once umepata visit visa, then ni hivyo tu, hiyo story imeishia hapo, umepata job. Yeah, fika huku ung'ang'ane bana, fika huku ung'ang'ane, resources ziko mob sana, wanakutumianga resources mob sana za kukusaidia in training. Once umeapply, ukipata tu invite letter hivi bro, anza kukimbia, anza kukimbia, fanya tizi nini nini, ndio ukifika huku ukuwe guaranteed hauta fail. Lazima ukimbie 2.5 kilometers in less than 12 minutes, 12 minutes or less. Kama we ni dem, I think ni 13 minutes, yeah. 2.5 kilometers, we anza kupiga tizi, kwa piga press ups 30, sit ups 30 in less than 2 minutes, yeah. So make sure unaweza fanya hizo vitu, juu hizo vitu pia watu wana fail. Unafika huku umeapply hiyo process yote, umetumia pesa yote kutravel nini, umejipata huku, alafu unakuja una fail fitness exam, unarudishwa kwenyu bana. Yeah, so hiyo ni very embarrassing ati umekuja umeapply job ya army, ufika huku umefail kufanya press ups 30 na sit ups 30, I think ni 35, yeah. So yeah, make sure pia hiyo ni another way unafaa kujitayarisha. Yeah. So thank you for this video bana, imekuwa refu kiasi but at least nimeguzia guzia stuff. Naenda kuambia an updated process ya kuapply for visit visa, yeah, for 2024 in the next video. So tupatane kwa next video. Peace out huku UK.